Sasa tunaangazia taarifa zinazotufikia hapa studioni na ni taarifa kuhusiana na tanzia au pengine mauaji, lakini tutafahamu mbivu na mbichi hivi sasa. Ni kwamba aliyekuwa mwakilishi mbio za mita 5,000 upande wa kinadada katika mashindano ya Olimpiki ya Tokyo mwaka huu, Agnes Tirop amepatikana amefariki ndani ya nyumba yake huko Iten katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Inaarifiwa kuwa alipatikana na majeraha ya kisu kwenye tumbo. Hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu John Wanyama, amefika katika eneo, pengine uweze kutufahamisha kufikia sasa ama uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba mwanariadha huyo aliuawa ama alifariki kwa njia gani? Wanyama.
Naam, Nimrod, tuko katika nyumbani mwake mwenda zake. Tunaarifiwa kwamba amepatikana asubuhi, mwili wake kama uko na majeraha ya kisu vile ulivyosema shingoni, na tumefika hapa kutathmini tu ni kipi ambacho kiliweza kufanyika. Mwanariadha huyu tunaarifiwa kwamba hivi karibuni, hivi juzi tu alikuwa ametoka kukimbia mbio zake kule Valencia, pale ambapo alikimbia muda wake bora zaidi, lakini wengi ama wakaaji hii leo wameamkia tukio hili la kushangaza sana, pale ambapo tunaarifiwa kwamba pengine mpenzi wake ambaye ama tunaarifiwa kwamba mumewe, inakisiwa kwamba ama inadaiwa kwamba huenda yeye ndiye aliyetekeleza kitendo hiki, kwani wamekuwa na mzozo wa kimapenzi katika nyumba yao. Na vile tunaarifiwa kwamba alikuwa amefika nyumbani kwake hapa asubuhi, pengine kuweza kutaka kuchukua baadhi ya nguo zake, na hapo pale ndio mzozo huu ulianza na akakumbana na mauti yake. Nimrod, itakumbuka kwamba mwanariadha huyu kwa kawaida yeye hukimbia mbio mita 10,000 sana, lakini hivi karibuni aliwakilisha taifa hili la Kenya katika mbio za Olimpiki kule Tokyo akikimbia mbio 5,000 na akaweza kuwa katika nafasi ya 4. Kwa hivyo vile mpiga picha wangu anakuonyesha pale, wakaazi ambao walikuwa na hasira waliweza kupiga gari hili mawe, na kwani tunaarifiwa kwamba mwenye gari hili pia ni rafiki ya yule jamaa ambaye anadaiwa kutekeleza mauaji haya, na wakaweza kulipiga mawe, lakini tunaarifiwa kwamba jamaa huyo ameweza kutoroka. Hatujazungumza na maafisa wa polisi kufikia sasa, Nimrod, tunaongoja mwili wa mwenda zake haujaondolewa kutoka eneo hili, basi tutakuja kwenu hapo baadaye Nimrod kuwafahamisha ni yapi ambayo yaliweza kujiri mwanariadha huyu shupavu kukumbana na mauaji yake. Nimrod.
Nafikiri John Wanyama, kabla sija kuruhusu kuondoka, pengine nikuulize swali moja tu kuhusiana na iwapo mmeweza kukutana na jamaa wa karibu wa Agnes Tirop na wamewaeleza nini kama mmeweza kuzungumza nao?
Nimrod, ni hali ya uchungu sana, kwani wale ambao tumeweza kuona hata marafiki zake, wakimbiaji wenzake pamoja na watu wa familia wako na uchungu na huzuni sana ambao hawajaweza hata kutuzungumzia, lakini tumekaa hapa, tumekita kambi, tutakuwa tunawazungumzia. Pengine kama huzuni hii ama uchungu utakapokuwa umetulia, basi tutaweza kujaribu kuzungumza nao ni nini hasa kiliweza kutokea, lakini kwa sasa hakuna yeyote ambaye anang'amua ni lipi ambalo liliweza kufanyika katika eneo hili. Nimrod.
John Wanyama, asante sana. John Wanyama huyo akizungumza kutoka eneo la Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, tukifuatilia taarifa kuhusiana na kuuawa kwa Agnes Tirop aliyewakilisha Kenya katika mbio za wanawake za mita 5,000 katika mashindano ya Olimpiki ya Tokyo.